Kanisa. Mimi naitwa Alo Sofia John, natokea Uganda, ila nakaa pale Barakuda.
Ndiyo.
Nimeteseka sana, sasa hivi ni miaka kama 3 sioni siku zangu.
Miaka 3. Ehe.
Wazazi wakanipeleka, mimi ni mwalimu, wazazi wakanipeleka kwenye wa uganga huko.
Lakini vikashindikana.
Mganga akaniambia na kuona nalala na Biblia, ila hata kama ukikorogo kanywa hautapona.
Ukaambiwa kabisa kwamba hutapona. Ehe.
Basi nikaacha, nikaanza kulala tu nyumbani. Ndio nikasikia hii kanisa kutoka kwenye redio.
Ndio kwa umekuja.
Nikaenda nikakutana na kuhani Musa. Akaniambia mbona umetembea na jini mahaba muda mrefu hivyo?
Sasa maana yake kuna maelekezo akawa amekwambia na akakuombea na akakupa vifaa vya kiroho.
Sioti tena na vinitumii tena.
Na kuhusu siku zako sasa.
Ushuhuda ya pili. Hivyo na naye tena juzi akaniambia.
Sasa hayo aliyokuambia ni siri yako na yeye.
Asante.
Ongeza tu makofi mazito na vigelegele vikubwa.
Ushuhuda wa mwisho, nashukuru Mungu amenitolea kansa kwenye kizazi changu.
Ulikuwa na kansa kwenye kizazi?
Na sisikii
Na hiyo kansa imekusumbua kwa muda gani?
Tangu 2016.
Lakini baada ya kuonana na kuhani na kwa maombi ya kuhani, kansa ya kizazi imetoweka.
Ndio.
Umepona kabisa.
Ndio, na sasa hivi nasubiri siku zangu na naamini nitazipata.
Kama kansa ya kizazi imetoweka, hata siku zako utaziona.